Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Watu wengi tumekuwa tukisikia habari nyingi kuhusu kijiji cha Gamboshi kilichopo wilayani Bariadi. Gambosi maarufu kama Gamboshi ni kijiji kinachopatikana katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Kabla kuundwa kwa mkoa Simiyu, awali kilikuwa mkoa wa Shinyanga. Ni kilomita zaidi ya 30 kufika katika kijiji hicho kutokea mjini Bariadi. Gambosi ama Gamboshi ni kijiji kinachofahamika kwa historia kubwa hapa nchini Tanzania na Afrika ya Mashariki. Kinafahamika kama kijiji cha wachawi, ikulu ya wachawi nchini ama hekalu la wachawi. Kijiji hiki kimekuwa kikihusishwa na uchawi na ushirikina, huku ikisemwa kuwa kina maajabu mengi sana. Tumesikia na kuona katika masimulizi mbalimbali kuhusu Gamboshi. Wengi wetu tulihisi na kuona kuwa jina hili la Gamboshi ni jina la kubuni na hakuna kijiji kama hicho. Kijiji hicho ambacho ni nadra sana kutembelewa kimepata umaarufu mkubwa sana ndani na nchi ya Tanzania, kikielezwa kuwa ni kitovu cha uchawi na wachawi wanaoweza kufanya miujiza, hali ambayo imekifanya kijiji hicho kupitwa na mkondo wa maendeleo. Sisi ni wakulima, ni wakulima wa pamba, mahindi na mpunga, vile vile ni wakalimu. Yote hayo mnayoyasikia kwamba sisi ni magwiji wa uchawi ni uvumi uliotiwa chumvi nyingi sana, alisema mwanakijiji mmoja kutoka kijiji hicho cha Gamboshi. Baadhi ya wanakijiji walidai kuwa hofu iliyoenezwa ndani na nje ya nchi kuhusiana na uchawi uliovuka mpaka wa kijiji hicho cha Gamboshi umesababisha madhara makubwa kwa kijiji chao kiasi cha kutengwa na jamii yote ya Watanzania. Hakuna aliyetembelea kijiji hiki kwa miaka mingi sana. Hata sisi tunapotoka nje ya kijiji hiki, wengi hawataki kutusogelea wakiamini kuwa tutawazuru. Kwa mujibu wa wanakijiji, wanasema tangu uhuru wa mwaka wa 1961 mpaka miaka ya 2010 hakuna kiongozi yeyote wa kitaifa aliyewahi kukanyaga kijijini hapo. Wanasema kuwa mtu pekee aliyewahi kuzuru kijijini hapo ni Andre Chenge aliyefika kijijini hapo mwaka wa 2010 wakati akifanya kampeni za ubunge. Kijiji hicho kinapatikana mafichoni kabisa kiasi cha kilomita 33 kutoka mjini Bariadi. Mijini na vijijini kumekuwepo na ubishani mkali kuhusu ni mkoa gani unaomiliki kijiji hicho ambacho baadhi ya wakazi wake wanadai kuwa miongoni mwa vioja vyake ni mauzauza yanayoweza kuifanya Gamboshi ionekane kama jiji la New York nchini Marekani au London nchini Uingereza wakati wa usiku. Pamoja na umaarufu wake, bado uwepo wa Gamboshi umekuwa ni kitendawili kikubwa kwa jamii ya Wasukuma kutoka mikoa ya Mwanza, Shinyanga na Simiyu. Mbali na ubishani mkali kuhusu mahali hasa kilipo kijiji hicho cha miujiza, wengi wamekuwa wakidai kwamba wakazi wake sio jamii ya Kisukuma. Wakazi wa Shinyanga wanadai kuwa Gamboshi iko wilayani Magu katika mkoa wa Mwanza, wakati wale wa Mwanza wakidai kuwa iko mkoani Shinyanga. Kila upande unamrushia mpira mwenzake. Ukweli ni kwamba kijiji cha Gambosi ama Gamboshi kiko katika wilaya ya Bariadi, karibu na mpaka unaotenganisha wilaya ya Magu iliyoko mkoani Mwanza. Kiini cha chuki na hofu kuhusu Gamboshi inaanzia huko nyuma sana. Hapo zamani ilitokea kijana mmoja kutoka kijiji jirani cha Ngasamwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msichana mzaliwa wa Gamboshi. Siku moja kijana huyo alikwenda kijijini Gamboshi akimsindikiza mpenzi wake, kisha kushindwa kurudi kijijini mwake. Juhudi za kumsaka kijana huyo hazikuweza kuzaa matunda hadi alipoonekana kichakani baada ya siku 7, huku ngozi yake ikiwa imebadilika na kuwa nyeupe. Alipoulizwa alifikaje kichakani hapo, kijana huyo alijibu kuwa ameteremshwa na ndege kutoka Ulaya, na baada ya hapo kijana huyo alirukwa na akili na kushindwa kuongea. Ilibidi achukuliwe na kupelekwa kutibiwa na waganga wa jadi na akapona baada ya matibabu ya zaidi ya mwezi mmoja. Kisa hicho kilisababisha Gamboshi tangu siku hiyo ikatangaziwa uadui na vijiji vingine kiasi cha kukifanya kuogopwa na kuchukiwa. Uvumi kama Gamboshi inaweza kuonekana kama Ulaya au Marekani ulianzia hapo na umeendelea kurudiwa Na kukifanya kijiji hiki kiitwe jiji la maajabu. Kutoka Bariadi mjini ni lazima upite kijiji cha Nguliati kiasi cha kilomita 30 mashariki ya Bariadi katika barabara itokayo Bariadi kwenda Magu. Hakuna kibao kinachokitambulisha kijiji hicho cha Gamboshi mwanzoni mwa barabara ya vumbi inayoelekea Gamboshi kuanzia Nguliati. Hii ni HMG na hiki ni kijiji cha Gamboshi. Tunasema back to Gamboshi movement.